Vijana wanacheza katika ndondo katika viwango ambavyo nimeviona. Kwa kweli inatia faraja, kwa sababu kutoka kwenye michezo hii unaweza hata ukaokota wachezaji wa kwenda kucheza kwenye ligi na wengine hata wakaenda nje nchi. Tunao mifano mingi ya wachezaji ambao wametoka kwenye michezo hii ya mtaani na baadaye wanakwenda kucheza vizuri. Kwa hiyo sisi kwetu kama serikali, hii ni moja ya hatua ambazo zinaweza kutusaidia kuhamasisha michezo, kufanya vijana wetu wapate fursa za kucheza, na sisi tutakwenda kugusa kila mahali, iwe ni ligi, serikali itakuwepo, iwe ni kwenye ndondo, mchangani, kokote kule tutakwenda, ili mradi kuna vijana wanafanya juhudi za kuendeleza michezo, tutakuwa pamoja. Kwa hivyo nawapongeza sana waandaaji wa Ndondo Cup, Clouds FM, nawapongeza waandishi wa habari wote kwa jinsi ambavyo mnashiriki kutangaza Ndondo Cup, na kwa kufanya hivyo mnahamasisha Watanzania wengi kutochukulia poa michuano ama mashindano mbalimbali wanayoyafanya kwenye maeneo yao. Na nitoe wito kwa Watanzania wote, huko Tunduru, huko Karagwe, huko Tanga kule vijijini, msidharau, kuna ligi, nendeni mkacheze, onyesheni vipaji vyenu. Ukibarikiwa, ukipata nafasi, Mwenyezi Mungu akikujalia, unaweza ukaenda ukacheza kwenye level zingine baada ya kuwa umeonekana huko chini.
Umeonekana umeweka nguvu kubwa sana kwenye kuboresha viwanja. Juzi ulikuwa Dodoma kule, lakini leo pia umegusia uwanja wa Kinesi.
Unajua hatuwezi kusema tunaendeleza michezo kama miundombinu ya michezo itakuwa mibaya. Sasa uwanja kama huu, kwanza idadi ya watu wanaokuja hapa, mtu unaweza ukajua kwamba miundombinu hii ni hitaji la wananchi. Kwa hiyo na sisi Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo tunadhani hili ni jukumu letu kuhamasisha wadau mbalimbali wajitokeze kujenga miundombinu ya michezo, na kwa sababu uwanja wa Kinesi uko chini ya National Housing Corporation, shirika letu la nyumba, nimeahidi kwamba nitakwenda kuzungumza na boss na mkurugenzi mkuu wa National Housing tuone ni namna gani ya kuboresha uwanja huu, kwa sababu hili ni hitaji la wananchi, na tukiboresha hapa, maana yake timu zetu zitacheza sehemu nzuri zaidi. Asante sana. Sasa kama tulivyosema, mama hana mabamba na akiahidi anatekeleza hapo hapo, hakuna makaratasi, hakuna maneno, hakuna nini. Kama ni hela ni hela, au sio? Nawapongeza timu zote ambazo zimeweza kufuzu katika hatua ya robo fainali. Nawatakia kila la heri katika hatua ya nusu fainali. Nimeona leo mechi nzuri hapa kati ya Madenge na Weekend Team. Hongereni sana kwa kweli, vipaji ni vingi. Nawapongeza sana Clouds, nawapongeza sana wote mlioandaa ndondo, Shafina wenzako, kazi nzuri sana. Lakini nawapongeza sana vijana kwa kujitokeza kwenye michezo. Tuendelee kujitokeza kwenye michezo kwa sababu michezo ni ajira, michezo ni uchumi, michezo ni kutangaza nchi yetu. Na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan yuko tayari kuunga mkono michezo. Na leo nimekuja Kinesi, nimefurahi, kumbe hapa kuna eneo zuri. Nitakwenda kuzungumza na mkurugenzi mkuu wa National Housing Corporation tuone namna ya kuboresha uwanja huu. Shirika kubwa kama National Housing haliwezi kushindwa kuboresha uwanja wa Kinesi. Mnasemaje? Nikaseme nisiseme? Tusiweke nyasi bandia hapa, watu wateleze kama Lupaso, au sio? Watu wateleze kama Benjamin Mkapa, sio? Inawezekana, haliwezekani? NHC ya Samia Suluhu Hassan haiwezi kushindwa kutengeneza Kinesi. Tutapatengeneza inshallah, kama sio mwakani, miaka inayokuja vijana wetu mtacheza hapa kwenye uwanja wenye kiwango kizuri, hakuna mabonde, hakuna vichuguu, hakuna mawe, hakuna mashimo. Sawa sawa. Kila la heri. Sasa naomba nianze kukabidhi zawadi. Naomba nikabidhi vijana maski walimfunga Mabibo Market, sio hivyo? Zawadi yenu.